Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2021, siku ya Jumapili, ikiwa ni sherehe ya Pentekoste, ambapo masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya kwanza hadi aya ya 11, na somo letu la pili linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 3b hadi aya ya 7 na aya ya 12 hadi aya ya 13. Na injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 19 hadi aya ya 23. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 20 aya ya 19 hadi aya ya 23. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari, ikiwa ni Jumapili ya Pentekoste ambapo kanisa linafanya sherehe hiyo, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutambua Roho Mtakatifu ni upendo wetu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika sherehe hii tunaadhimisha namna Roho Mtakatifu alivyoshukia kundi dogo la Wakristo ambalo ni wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunasherehekea kuundwa kwa kanisa, jumuiya iliyo na watu toka rangi, kabila, taifa na lugha. Wote wanaunganishwa katika roho mmoja na katika siku ya Pentekoste, ambapo hili liliweza kutokea. Roho Mtakatifu alilishukia kanisa siku ya Pentekoste. Chanzo cha siku ya Pentekoste ni kutoka kwa wana wa Israeli walioamriwa waadhimishe Pentekoste kukumbukia kupewa sheria kwa Musa mlimani Sinai. Kumbe kwa njia hii ya sheria Bwana alifanya agano na wana wa Israeli kama taifa, na sheria hii iliwaongoza wana wa Israeli kama taifa na kuwafikisha katika nchi ya ahadi kwa wote walioitii. Kumbe Roho aliyetushukia leo, yaani katika sherehe hii ya Pentekoste, ndiye mwenye kutuunganisha mimi na wewe na kututia uzima kama taifa moja. Kumbe tusiache kumgeukia Roho Mtakatifu, tusiache kuutambua upendo wa Roho Mtakatifu, maana bila Roho Mtakatifu tutatengana na tutakosa kuwa wamoja na tutashindwa kuifikia Yerusalemu mpya. Mpenzi msikilizaji, hakika Roho akiondoka katika maisha yetu, yaani huyu Roho Mtakatifu, vyote vitafifia na kufa kabisa.
Na hata kama katika miili yetu Roho Mtakatifu akitoweka, basi sote tutakufa na kuyarudia mavumbi. Hivyo basi tunaomba kutambua kwamba maisha yetu yote yawe ni kuomba msaada kupitia Roho Mtakatifu. Tunaalikwa tumuombe Roho Mtakatifu aweze kutawala miili yetu, aweze kutawala shughuli zetu, aweze kutawala magonjwa yetu, aweze kuyaondoa hayo magonjwa na aweze kutusaidia shughuli zetu, mahangaiko yetu, shida zetu zote aziondoe. Na hivyo basi tunapaswa kumwomba Roho Mtakatifu aweze kutawala miili yetu pia, na hiyo ndio itakuwa ishara ya uwepo wa Roho ili tuweze kuwa wamoja. Mpenzi msikilizaji, matunda ya Roho Mtakatifu yanaweza kuanza kuonekana kwa jinsi tunavyoendesha maisha yetu kwa matumaini na kwa kuwa na huyo Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kumbe nyakati kama hizi hatuna budi kumwomba Mungu Roho Mtakatifu aweze kukaa pamoja na sisi. Ni kipindi ambacho dunia yetu imechafuka na machafuko mengi. Watu wanatenda dhambi kana kwamba hakuna uwepo wa Mwenyezi Mungu. Wengi wanatenda dhambi na kuishi dhambi katika maisha yao. Kumbe tumuombe huyu Roho Mtakatifu asafishe ulimwengu wetu, asafishe dunia yetu, ili dunia yetu itambue kuwa tunahitaji toba ya kweli na kumrudia Mungu ili tuweze kukaa pamoja na huyu aliye upendo, yaani Roho Mtakatifu. Mpenzi msikilizaji, katika somo la kwanza tunasikia habari za Roho kuwashukia mitume siku ya Pentekoste. Roho Mtakatifu alishuka siku ambapo Wayahudi walipokuwa wanaadhimisha sikukuu yao ya Pentekoste. Hivyo kulikuwako na Wayahudi waliosafiri toka pande zote za dunia na kwenda kusherehekea Pentekoste yao huko Yerusalemu. Na mitume walipokea Roho Mtakatifu na kwenda kuanza kuwahubiria umati uliokuwa umetoka pande zote za dunia, ambamo ndani ya ile siku zaidi ya watu 3,000 waliweza kubatizwa na kuwa Wakristo wapya. Kumbe mitume walipokea uwezo wa kunena kwa ndimi, kutangaza matendo makuu ya Mungu kwa umati wote, ambapo pande zote za dunia walikusanyika huko. Na Roho aliweza kuleta muungano, yaani muungano wa lugha ya upendo. Na ni tofauti na ile wale waliokuwa wakijenga mnara wa Babeli. Wao lugha yao ilikuwa ni ya kufarakana, wala sio lugha ya upendo. Kumbe basi tumuombe Mungu atusaidie Ukristo wetu uongozwe na Roho Mtakatifu. Na hata waamini wa mwanzo hawakuweza kumwacha Roho Mtakatifu, bali waliongozwa daima na Roho Mtakatifu katika maisha yao yote. Basi mimi na wewe hatuna budi kumuomba huyu Roho Mtakatifu aliyeliunda kanisa kwa lugha moja ya upendo, tofauti na taifa, makabila, bila kujali rangi mbalimbali. Hivyo basi mimi na wewe tunaalikwa tuongee lugha ya upendo. Lugha hiyo ya upendo iletwe na huyu Roho Mtakatifu, naye aweze kuendelea kutawala maisha yetu. Hivyo mpenzi msikilizaji, kila mmoja wetu leo hii aingie ndani ya kazi yake, ndani ya familia yake, ndani ya biashara yake, ndani ya magonjwa yake anayohangaika nayo, biashara yake, mahangaiko yake, kila kitu. Ikiwa kuna kitu ambacho kiongozwa na Roho Mtakatifu, basi tukiache. Na kama tumekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, basi tumruhusu Roho Mtakatifu aweze kutawala maisha yetu kwa upendo.
Mpenzi msikilizaji, katika Injili tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akiwavuvia Roho Mtakatifu wanafunzi wake. Na kabla ya kuwavuvia, tunaona katika Injili yetu Yesu akiongea na kundi dogo la watu 11 jioni ya siku ya ufufuko wake. Kundi hili lipo katika hofu na masikitiko na kukata tamaa, kama tulivyo wengi kwa ambao ni wafuasi wa Kristo kwa wakati huu. Lakini Yesu anatokea mbele yao na kulipatia kundi hilo amani, na ndivyo anavyotupa sisi amani, na anawavuvia Roho Mtakatifu kama ishara ya kuwapa uhai mpya, na analipatia madaraka ya kusamehe dhambi kundi hilo. Na aliendelea kujitokeza kwa kundi hili, na kabla ya kupaa kwake aliagiza lisitoke Yerusalemu, bali kundi hilo limsubiri kwanza Roho Mtakatifu aweze kuangaza. Na kumbe ndani ya kanisa pia tunaalikwa kutambua kwamba Roho Mtakatifu alileta lugha ya uelewano na lugha ya amani na lugha ya upendo. Kumbe Kristo leo hii anapowapa wanafunzi wake amani, anatupa sisi pia amani tawale kupitia Roho Mtakatifu. Kumbe hata katika somo letu la pili tunamwona Paulo ameonyesha kwamba Roho ndiye mgawaji wa vipaji vyote. Vivyo hivyo vipaji vya ujuzi wote umtangaze Kristo anayetupa amani. Lakini tunaambiwa kwamba kuna tofauti za karama. Kama wewe ni mjuzi katika kitu fulani, shirikisha ujuzi wako kwa wenzako. Wengi tumekuwa wachoyo wa karama kuonyesha ujuzi wetu wenzetu. Wengi tumevitumia kuwanyanyasa wenzetu kupitia karama na vipawa tulivyopewa na Roho Mtakatifu. Pia tupo tuliotumia vibaya vyeo vyetu na kazi zetu kwa ajili ya kuwadhalilisha wadogo na maskini pia. Kumbe kipaji tulivyo navyo tukitumie vizuri kwa ajili ya kumtumikia Mungu na ndugu zetu. Na tunaalikwa tusisubiri hadi mwenzetu aweze kuja kuanza kuomba, bali tusisubiri mtu awe na shida au mtu apate mahangaiko ndiyo tuanze kumsaidia, bali tujitoe kwa hali na mali, hasa tunaposherehekea sherehe hii ya Pentekoste. Tumuombe Roho Mtakatifu atuvuvie na sisi, atupe mapaji yake yote, ili mapaji hayo tuyatumie vyema kwa upendo kwa ajili ya wenzetu. Tumuombe Mungu atusaidie sherehe hii, mimi na wewe tuvuviwe nguvu ya Roho Mtakatifu ili mawazo yetu yaweze kuwa matakatifu. Tuvuviwe pia nguvu ya Roho Mtakatifu ili kazi zetu zote ziweze kuwa takatifu, na Roho Mtakatifu aweze kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka nami Frateri Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia sherehe njema ya Pentekoste na tafakari njema ya sherehe hii ya Pentekoste mwaka B wa Kanisa, na tumuombe Mungu Roho Mtakatifu aendelee kutuvuvia na kutupa mapaji yake siku zote za maisha yetu.